Pride.
Kuna video footage ambazo zina trend kwa sasa nchini Marekani ambazo zikimwonyesha Chris Brown akimpiga msanii mwenzake ambaye anajulikana kama Usher Raymond ambaye naye ni msanii kutokea huko nchini Marekani. So kuna mtandao ambao unajulikana kama Rap ambao wenyewe wameposti kupitia kwenye Insta wakizungumzia story hiyo ambapo wameandika kwamba Chris Brown involved in another confrontation after Usher incident. Kwa hiyo wamesema kwamba Chris Brown amehusishwa katika kumpiga msanii mwenzake ambaye ni Usher Raymond katika backstage ya show fulani huko Vegas nchini Marekani. So baada ya kuweka taarifa hiyo, Chris Brown aliona kama haikuwa sawa, so akajitokeza na akakomenti kwenye peji hiyo ambapo amesema hiyo haikuwa ikimuhusu yeye, yani haikuwa issue yake kabisa. Lakini security walikuwa wakijaribu kuwatoa watu katika backstage. Hiyo ilikuwa ni kwa sababu watu wote walikuwepo pale. So baada ya watu kuanza kusukumana, yani pushing each other, aliwaambia security kwamba kule ndani kulikuwa na mtoto wake. So lakini amemaliza kwa kusema alikuwa na muda mzuri sana pale. Kwa hiyo anamaanisha yeye hajahusika katika kumpiga Usher Raymond, ingawa footage nyingi zinaonyesha suala hilo likiwa hivyo, wakiwa na bishara bishara na issue kama hizo, lakini amejitokeza na kusema hahusiki kabisa na hicho kilichotokea, kwa sababu pia pale katika backstage kulikuwa na kama vurugu fulani hivi ambazo zilisababisha watu kuanza kusukumana, na yeye pale alikuwa ameenda na mtoto wake. So aliwaambia security kuna mtoto wake pale inabidi akamtoe. Nafikiri ndo video hizo zikinaswa wakati akibishana bishana na msanii mwenzake ambaye ni Usher Raymond huko Vegas nchini Marekani. Lakini kwenye comment watu wengi katika mtandao huu wa rap nimeona wengine wakimtetea Chris Brown, wengine wakisema mchizi ni kama imekuwa ni tabia yake hivi kupiga watu. Ikumbukwe Chris Brown alimpiga aliyekuwa mpenzi wake mwaka 2009 Rihanna, ambapo alimjeruhi vibaya sana na hii ikapelekea kupata matatizo mengi sana Chris Brown. Unafahamu mpaka sasa ni muda mrefu sana amekuwa hapati hata endorsement kabisa kwa sababu ya hicho ambacho kilitokea kipindi hicho, na watu wamezidi kuwa wanamkumbushia kuhusiana na suala hilo. Anapokuwa anafanya kitu chochote, basi wanakuwa ni kama wanamkatisha tamaa au wanamshambulia kwa kumwambia kwamba hawezi toboa kwa sababu ya kile ambacho alikifanya mwaka 2009. Na kuna kipindi alijitokeza na akasema inabidi watu wamuache sasa kwa sababu alifanya kitu hicho akiwa na umri mdogo sana, umri wa miaka 17. So sasa hivi ni mtu mzima amebadilika, lakini kwa hiki ambacho kimetokea tena watu wanazidi kumwambia huenda ikawa ni tabia yake ambayo yuko nayo. Wengine wanasema serikali inabidi mzuie kwa sababu ya hivyo vitendo vyake vya kupiga watu. Umeona, yeye mwingine amesema hapa, nafikiri management yake itakuwa imechoka sasa kutokana na kile ambacho kimekuwa kikifanyika, wanampigania na nini, lakini mchizi inaonekana bado yuko na ukorofi fulani hivi. Kuna juzi kati kuna clip fulani hivi ambayo ilitrend zaidi kwenye mitandao ikimuonyesha Usher Raymond akiwa anamsifia Chris Brown kwamba ni mmoja kati ya wasanii wakali kabisa ambao wanafanya mziki wa R&B kutokea huko na wamemaintain kwenye game kwa muda mrefu sana. So hiki kilichotokea nafikiri wao ndo wanafahamu mambo gani ambayo yali happen pale, lakini acha tuendelee kufuatilia story hii, tutakuletea hapa hapa. Mimi ni Brands TZENT Entertainment, till next time.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.